Kama ni kiki mimi basi mmeniweza. Ni maneno ya Dulla Makabila ambapo anadai kwamba katika vitu ambavyo yeye hakutegemea kufanyika kwa Marioo pamoja na Chino Wanaman ni pamoja na hicho ambacho wamekifanya, kwa kudai kwamba kama walitaka kutengeneza kiki basi yeye ni yule ambaye amepokea hiyo kiki kama walivyokuwa wametarajia. Yani kama walitegemea kwamba katika kiki yao waweze kuwashtua watu, basi yeye imempata vilivyo, kwa kuwa anadai kwamba Dulla Makabila Marioo ni mshikaji wake sana na Chino Wanaman ni mshikaji wake sana, na hivyo hayupo tayari kumpoteza mmoja wapo, yani hayupo tayari kumpoteza Marioo wala hayupo tayari kumpoteza Chino Wanaman, kwa kuwa baada ya kumuona Marioo yupo kitandani ndipo akagundua kwamba hivi naweza nikampoteza Marioo, na kama nikimpoteza Marioo kwa kuwa anayetajwa kutoa hiyo sumu ni Chino, basi naye Chino atakuwa matatani. Hivyo hakutegemea wawili hawawezi kufanya hivyo. Basi kama ilikuwa ni kiki, basi yeye ameweza kuipokea vizuri zaidi na imemshtua kama walivyokuwa wanategemea wao. Ikiwa zimepita na vuguvugu ambazo zinaendelea mitandaoni zikidaiwa kwamba Chino pamoja na Marioo bifu lao ambalo lipo linafuka moshi hatari, basi wawili hao waliweza kutamkiana maneno mabaya zaidi ambayo yameweza kuwashtua mengi, ikiwemo Dulla Makabila ambaye ameweza kuzungumza kwa unyonge kwa kudai kwamba yeye basi ni wamemuweza kama walikuwa watengeneze kiki, kwa kuwa yeye ameipokea tofauti zaidi baada ya kumuona Marioo amelala kitandani, lakini baadaye akahusishwa Chino Wanaman kwamba ndiye aliweza kuhusika kuwatuma watu waweze kumwekea sumu Marioo. Kwa hiyo yeye hicho kitu kimeweza kumshtua zaidi, kwa kuwa alidai kwamba pengine angeweza kuwapoteza wote wawili. Bifu la Marioo pamoja na Chino Wanaman limeanzia mbali kidogo, huku wawili hao wakitajwa kwamba wamefikia pabaya mpaka wanahusishwa kuweza kuwekeana sumu ili mmoja aweze kupotea kimaisha. Lakini safari hii Dulla Makabila ameweza kuwafikia kwa kudai kwamba Marioo na Chino kama ni kiki basi yeye wamemuweza, kwa kuwa amelipokea kama walivyokuwa wanatarajia wao. Yani kama walitarajia watu walipokea kwa mshtuko, basi na yeye amepokea hivyo hivyo. Kama alitegemea watu walipokea kwa mshangao, basi na yeye amelipokea kwa mshangao kama walivyokuwa wanatarajia wao, kwa kuwa hakukuwa na namna yoyote, na ila kama ndio hivyo basi yeye hana shida. Kwa hiyo kiki basi wamemuweza zaidi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, weka alama ya kengele.